Kwa wakati huu. Lakini kadri unavyokwenda mbele za Mungu ndivyo utakavyofumbuliwa macho kujua thamani yake. Mimi nilivyokuwa ninaanza sasa safari ya huduma, Mungu
Utakwenda kuhubiri, utakwenda kuhubiri mpaka nje ya nchi, lakini nikiangalia niko pale chuoni.
Sasa Mungu kweli nitakwenda. Nikaanza safari pole pole. Kitu kingine cha kunoti, ili ufike ng'ambo ya pili au ufike hatua nyingine, jitahidi sana kusikiliza maelekezo ya Mungu. Haleluya. Unasema kivipi? Fimbo ilikuwa ni ile ile. Yamkini Musa angenyosha katikati ya bahari, isingegawanya bahari ya Shamu. Lakini fimbo ikawa ni ile ile baada ya kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Alipotii maelekezo ya Mungu, bahari ya Shamu iligawanyika. Kwa hiyo kuna kitu uko nacho, ipo haja ya kwenda kumwomba Mungu akusaidie ili akufungue macho, akufungua macho uanze kutii maelekezo ya Mungu. Haleluya. Nikaanza kuanza kuhubiri maeneo yale vyuoni, nahubiri vyuoni, nahubiri vyuoni. Akaanza kunipa mkutano na huyu, anakupa nafasi nyingine, unakwenda kuhubiri mkoa fulani, mkoa fulani. Nikaanza kutoka hapo hatua fulani, hatua fulani. Leo hii nikijiambia tu nimehubiri mikoa zaidi ya 15, si jambo jepesi. Yaani nikitafakari niliendaje? Unawaza niliendaje? Gharama nilipata wapi? Hata mwenyewe ukiniuliza kwa hali ya kawaida sijui. Lakini ninachogundua ni kwamba nilikuwa nakubali kufuata maelekezo Mungu anayonipa. Kuna wakati Mungu anakuambia subiri, kubali kusubiri. Kuna wakati Mungu anakuambia subiri kwanza, kubali kusubiri. Haleluya. Watu wengi tunakuwa na ugumu sana, Mungu anakuambia subiri. Ni kweli unapitia ugumu, lakini subiri kwanza, subiri. Kuna watu nataka niwapuni, niwapunguze kwenye maisha yako. Au unasema Mungu hapana, Mungu ungenivusha tu nivuke nao watu. Mungu anasema no. Kuna watu Mungu anataka kuwapuni kwa sababu anajua hao watu wengine ni feki. Wewe unataka kuforce sasa, nataka nivuke nao, nataka nivuke. Mungu anasema kuna mahali watakufanyika mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze kufuata maelekezo ya Mungu. Ndio maana Musa alipokwenda kuomba, Mungu akamwambia nyosha mkono wako katikati ya bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ni ile ile, fimbo ni ile ile, lakini baada ya kufuata maelekezo, ghafla bahari ya Shamu ikawa si kitu. Haleluya. Ugumu unaoona leo hii tunapoenda kuomba hapa, baada ya Mungu kujibu, hautaona tena ugumu, utaona ushuhuda. Hautaona magumu mbele yako, bali utaona ushuhuda uko mbele yako. Hautaona vizuizi viko kwenye ndoto yako, utaona ushuhuda upo kwenye ndoto yako. Kuna hatua unaiona sahihi, lakini tambua kabisa kuna level utafika, utasema oh, kumbe palikuwa pale ni ushuhuda, sikuwa ninajua, nilianza kulia Mungu, nilianza kukufuru, kumbe sikuwa najua. Mungu ananiandalia ushuhuda mkubwa utakuja kuvusha watu wengi. Mungu andaa ushuhuda wa kuja kusaidia watu wengi, na wewe kwako ushuhuda katika jina la Yesu, na wewe kwa ushuhuda katika jina la Yesu. Mungu, jitahidi kuomba Mungu, usiishie hapo, usianze kunung'unika, usifike kwenye level ambayo kama vile wana wa Israeli walipoanza kunung'unika wakasema, Musa, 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 kwa nini umeturuhusu kupita njia hii? Lakini hawakuwa wanajua kwa nini, macho yao yalikuwa yamefungwa. Haleluya. Nataka nikutie moyo kwamba yamkini wewe ni Musa kwenye familia yenu, yamkini wewe ni Musa kwenye kijiji chenu, yamkini wewe ni Musa kwenye eneo unalokaa, yamkini wewe ni Musa. Halafu kundi kubwa la watu limekata tamaa, linapoteza kabisa matumaini. Lakini nataka nikutie moyo kwamba jitie nguvu katika Bwana. Haleluya. Jitie nguvu katika Bwana. Mungu hajakuruhusu kuja hapo bure. Hajakuruhusu kufika hiyo level bure. Hajakuruhusu kufika hiyo hatua bure. Kuna maana anataka kupeleke. Sasa anahitaji kutengeneza ushuhuda. Anahitaji kuandaa ushuhuda mzuri sana na kuja kuvusha wengine wengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ndoto ambayo uko nayo, kama uliacha kuiombea, nataka nikwambie kaendelee tena kuiombea. Kaendelee tena kuiombea. Unasema mtumishi, nilishapoteza mwelekeo. Iombee, wewe iombee tu, iombee tu. Bahari ya Shamu isikufanye ukaanza kuona mambo yote aliyofanya Mungu na si kitu. No, usije ukasahau hicho kitu. Nasema hivi, hali ambayo unaiona saa hii iko mbele yako isikufanye ukamwona Mungu hajafanya kitu chochote kile kwenye maisha yako. Usije ukapoteza ile tumaini. Haleluya. Hata kama unasema ninapitia, sikutarajia kama nitafika hatua hii.
Lakini kuna hatua Mungu anatamani ufike. Haleluya. Tuna vitu vingi sana Mungu ametupa. Unao muda, unao marafiki, unao ndugu, unao viongozi. Hawa watu wote wana mchango mkubwa sana kupeleka hatua nyingine, lakini mpaka ujue thamani yake. Rafiki yule naye sasa hivi ana msaada mkubwa sana kupeleka hatua nyingine, lakini mpaka ujue thamani yake. Bila kujua unaweza kuona kama vile ameleta kama vile wakunipotezea muda. Muda ulionao sasa hivi una mchango mkubwa sana kupeleka hatua nyingine, viwango vingine, lakini mpaka ujue thamani yake. Bila kujua thamani yake ni ngumu sana. Haleluya. Kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6 inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Neno mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Lengo langu ni kwenye neno muda, maadamu anapatikana. Maanake Mungu anatambua kabisa muda tulionao saa hii ni wa thamani kubwa sana, kubwa sana. Haleluya. Leo nataka tuguse pointi moja tu, vitu vitakavyokusaidia kujua thamani ya ulichonacho mkononi. Viko vingi sana. Siku ya kesho Mungu akitupa neema, pale tukianza saa 2 mapema on time, tutakuwa na muda wa kutafakari vingi sana, vingi sana, vitu vitakavyokusaidia kujua thamani ya ulichonacho mkononi, vitu vitakavyokusaidia kujua thamani ya ulichonacho mkononi. Sentensi ya kwanza au jambo la kwanza, jambo la kwanza, amini, amini. Jambo la kwanza, amini. Chochote Mungu alichokiruhusu kije maishani mwako kina sababu ya kupeleka hatua nyingine. Kama unaandika, andika tu. Chochote Mungu alichokiruhusu kije maishani mwako au mkononi mwako kina sababu ya kupeleka hatua nyingine. Hivyo tu. Tunza hii sentensi vizuri sana. Chochote alichokiruhusu Mungu, sio alichokiruhusu mwanadamu, alichokiruhusu Mungu kije kwenye maisha yako kina sababu kubwa sana ya kupeleka hatua nyingine. Kwa hiyo kaa ukiamini hivyo, sio kwa sababu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema kivipi? Mungu aliwakusudia wana wa Israeli wapite njia ile, ili hali alikuwa anajua ni ndefu, ili hali alikuwa anajua mbele yao kuna bahari ya Shamu, lakini Mungu aliruhusu wapite. Tuanza na hii sentence. Mungu alikuwa anajua kabisa kwamba hawa wana wa Israeli nimewaruhusu wapite hapa, lakini najua pale mbele kuna geti, ili wavuke lazima wawe na kibali, lakini wao hawajui kama wana kibali au la, lakini niwaruhusu wapite hapa. Anajua kabisa zipo njia nyingine ambazo mngepita wala msingepata shida, lakini yeye alitaka mpite hapa. Haleluya. Natamani sijui kama kuna, namuona kuna mtu mmoja anavuka, sijui kama kuna kitu napata, lakini notice and test vizuri sana. Chochote Mungu alichokiruhusu kije kwenye maisha yako, kije kwenye maisha yako, kina sababu kubwa sana ya kupeleka hatua nyingine. Yamkini kikaja kwenye hali ya maumivu, lakini tambua kina mchango wa kupeleka hatua nyingine. Kikaja kwenye hali ya furaha, yaani tambua kabisa maadamu amekiruhusu Mungu, kuna gia ya kupeleka hatua nyingine, kuna ngazi ya kupeleka hatua nyingine. Yaani maadamu ni Mungu amekiruhusu, tambua kabisa kuna kitu Mungu anapeleka. Mungu umeniruhusu nipite hii njia hii, sawa, ninapita. Lakini saa hii ninaona hapa kuna kufuli, nimeweka kufuli, sijui nafanyaje. Halafu nikiangalia maadui yanakuja, sijui nafanyaje. Lakini kama ni Mungu amekiruhusu, unaenda hatua nyingine. Hata twende vizuri, twende vizuri kwenye somo letu. Mungu amewaruhusu wana wa Israeli wapite ile njia, alafu ghafla mbele yao wana bahari ya Shamu. Kama unaandika, andika sentensi hii Kutoka 14 mstari wa 2 na wa 9. Sentensi ya kuandika, Mungu aliwaruhusu wana wa Israeli wapite ile njia, hawakujua kama mbele yao watakutana na bahari ya Shamu, ila Mungu alijua. Nimeongea sentensi, unaweza ukaiandika. Mungu aliwaruhusu wana wa Israeli wapite ile njia, Wana wa Israeli hawakujua kama mbele yao kuna bahari ya Shamu, ila Mungu alijua. Okay, hujaelewa. Nasema hivi, Mungu alikuruhusu uzaliwe kwenye hiyo familia, akusaidia, akuruhusu ukaenda chuo. Ile hali anajua kabisa mbeleni nitafika stage uchumi utayumba, nitakosa ada. Alikuwa anajua, lakini Mungu haruhusu uzaliwe kwenye familia. Ulishia kwanza Mungu, kama ulitaka nije chuo, kwani usingeniruhusu niende kwenye familia kubwa yenye uwezo? Lakini Mungu amekuruhusu upite hiyo njia kwa sababu anajua kuna mahali anataka kupeleka. Sasa wana wa Israeli Mungu aliruhusu wapite ile njia. Wana wa Israeli hawakujua kama mbele yao kuna bahari ya Shamu, ila Mungu alijua. Sentensi nyingine ya kuandika, kuna vitu unakutana navyo ila Mungu alishajua. Yamkini wewe ulikuwa unajua. Unasema kivipi? Sasa twende vizuri sana hapa kwenye kiinjili, afu nataka tukapate muda wa kuomba. Mungu amewaruhusu wana wa Israeli wapite ile njia, alafu ghafla mbele yao kuna bahari ya Shamu, alafu ghafla jeshi la Farao. Okay, turudi kwenye maandiko. Turudi kwenye maandiko. Nirudi mstari wa juu kabisa, mstari ule wa 8, kutoka sura ya 14 mstari wa 8. Na Bwana akaufanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Mstari wa 9, Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale katika bahari, karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili bahari Sefoni. Mstari wa 10, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetoa huku ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kutoka katika nchi ya Misri? Ikaendelea mbele, wakaanza kunung'unika, wakaanza kunung'unika. Sasa angalia, wametoka bahari, wametoka Misri. Walipotoka, kumbuka, maadui bado hawajafa, wanaofuatilia. Haleluya. Mbele yao wanaona bahari ya Shamu. Sasa angalia vizuri sana. Bahari ya Shamu ilikuwa ni ile ile ilifanyika lango la kuwavusha wana wa Israeli. Bahari ya Shamu ikawa ni hiyo hiyo ikafanyika lango la kuwaua maadui wa wana wa Israeli. Labda mwingine hajadeka vizuri. Nasema hivi, bahari ya Shamu ilikuwa ni ile ile ilifanyika lango la kuwavusha wana wa Israeli. Bahari ya Shamu ikawa ile ile ikafanyika lango la kuua jeshi la Misri. Ulishawahi kumuelewa Mungu njia anazokupitisha? Lakini tambua zina kusudi. Mungu hakuruhusu kupita njia kirahisi rahisi, anajua lango ni lile lile liliangamiza jeshi lote la Misri. Alafu lango ni lile lile likawavusha wana wa Israeli. Haleluya. Kuna wakati Mungu anakuruhusu upite kwenye majaribu, akusaidie kupunguzia watu feki ulioambatana nao. Kuna wakati Mungu anakupitisha njia fulani, akwambia kabisa uliyekuwa naye si sahihi kwako kwenye maisha yako. Kimacho ya kawaida umemng'ang'ania, lakini Mungu anasema huyo si sahihi kwako. Anasema Mungu, unajua tumetoka naye mbali sana. Unajua Mungu tumetoka naye mbali sana. Mungu anasema okay, ngoja nikuruhusu upite hapa. Alafu ghafla unaanza kupita pale, unashangaa huyu mtu umemwacha nyuma. Anasema kwa kweli kama njia ndio hiyo, pita tu, mimi siendi huko. Siendi huko. Tambua, amini, chochote Mungu alichokiruhusu kije kwenye maisha yako kina sababu ya kupeleka hatua nyingine.
Amen.
Tambua kabisa hiko, sio kwa sababu. Unasema lakini mengine yanauma sana. Maadamu ni Mungu amekiruhusu, mwambie Mungu ninakushukuru. Ninaamini kuna viwango unanipeleka. Haleluya. Hapo ushuhuda mmoja. Wakati naanza safari ya huduma, niliamini lazima niwe na watu wengi sana, wengi sana. Lakini haikuwa hivyo mbele za Mungu. Nikaanza kutenga muda ratiba za kwenda kufanya maombi. Wale wengine wakawa wanakuja, wengine hawaji, wengine wanakuja, wengine hawaji. Mimi nawaambia jamani, kuna siku tutaanza kwa safari za kwenda mikoani, za mikoani, za mikoani. Hao wengine wanasema sijui utaenda utaendaje? Tuko chuo hapa, utapata wapi gharama?
Utaamini vipi? Yaani utaaminiwa vipi? Tukaendelea hali, nikaanza kuona mmoja baada ya mwingine wanaanza kupungua. Tukatenga siku za kufunga, mmoja baada ya mwingine anaanza kupungua. Mpaka ikafika stage Mungu akasema okay, utabaki mwenyewe. Alafu akaanza kunitafutia walio sahihi baada ya kwenda kuomba. Haleluya. Yaani kuna watu unaweza kuona hawa ni very supportive sana, wanaweza kunisupport kwa macho ya kawaida. Nataka tukafanye maombi, muda umetuishia hapa. Tukafanye maombi. Nataka tukafanye maombi. Leo ambacho kitu tutakwenda kuomba, Mungu akufumbue macho. Akufumbue macho. Yamkini kuna ambavyo ameviruhusu vije kwenye maisha yako, vingine ni vigumu. Kumbe Mungu, ninaomba unifumbue macho. Nifungue macho. Yamkini upo mahali hapa ambaye ni miongoni ambao umekwama. Umekwama. Haujui kama utaenda hatua nyingine. Haujui kama utaenda level nyingine. Kuna vitu Mungu ameviruhusu vije kwenye maisha yako. Ni ile hali tu kwa sababu uko hapa watu hawajui yaliyo sirini mwako, lakini unajua maumivu yaliyopo moyoni mwako. Kuna wakati unamuuliza Mungu, Mungu, kwa nini hivi uliruhusu hili lije? Kama Mungu ulijua nitapita kwenye ugumu huu, kwa nini usingeruhusu hata nikasubiri kwanza yapite haya mambo alafu nikaja nikapita? Kwa nini umeniruhusu? Nitamani tukamwombe Mungu akufumbue macho, akupe tu define kamili kwa nini alikuruhusu yapite haya, yaje hayo mikononi mwako. Yaani Mungu tu akupe maelezo, akufumbue macho, nimekuruhusu lije hili. Unajua, ili mtu apate amani ni baada ya kupata ukweli kamili. Ndio atapata amani tu. Atapata tu, hata kama anapata amani huku anapitia hukumu, anaanza kujishughulisha, lakini kuna wakati anafika anapata amani. Anasema Mungu asante, asante. Kwa natamani tukafanya maombi, Mungu akufumbue macho. Chochote alichokiruhusu Mungu kije kwako, Mungu akufumbue macho, akufumbue macho. Unasema mtumishi ni kigumu, kigumu, siwezi kumweleza mtu. Lakini Mungu tu akufumbue macho, akupe define kamili. Akupe define kamili. Kwa sababu ukishapata define kamili, ndio yale maumivu yataanza kuondoka. Bila hivyo hayawezi kuondoka. Unajua kabisa kama unapitia vita, unasema mtumishi, nataka nifunge, nataka niombe. Okay, niwape ushuhuda mmoja wakati niko form 6. Kuna njia Mungu alitaka nipite. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Nikapita ile njia, ilikuwa ni ngumu sana, sikuamini kama nitavuka. Na sikutarajia kama nitamaliza masomo ya form 6. Ashumu ndo nimeanza form 5. Sikutarajia, yani sikutamani kwenda kusoma hiyo ambayo nitamani kusoma. Palikuwa ni pagumu sana kwangu kuamini. Palikuwa ni pagumu sana kuamini. Sikutamani pia na shule nienda kusoma, sikutamani. Kwa nilipitia ugumu sana, nikaanza nikafika stage. Nikaanza ili